Mchezo ulikuwa vizuri. Tulienda kwa ajili ya kupata matokeo ya ushindi, lakini haikuwa hivyo. Kikubwa tu tumepata matokeo ya suluhu na uzuri tuna game nyingine ambayo itakuwa ni nyumbani. Kwa hiyo tunarudi kujiandaa kwa ajili ya mechi ya nyumbani. Na hayo mengine nafikiri kila mtu ameona. Kwa hiyo sisi kikubwa kama wachezaji tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wa nyumbani.
Labda zile fujo hazijawaathiri kwa sababu.
Hazijatuathiri. Sisi jukumu letu ni kucheza. Nafikiri vitu vingine vyote tunaviacha nje ya uwanja. Kwa hiyo kikubwa tu tunahakikisha kwamba game ya nyumbani tunakuja kuimaliza.
TSHABALALA, kama mchezaji, kitu gani umeona kilikuwa ni kwa upande wa wapinzani wenu ni bora na mnatamani kukifanyia kazi ili kupata matokeo zaidi mazuri zaidi nyumbani?
Ya, wana ubora, kwa hiyo walimu ndo wameona zaidi, sababu sisi tuko ndani tunacheza. Kwa hiyo tutaenda kuangalia mechi jinsi tulivyocheza, sababu uzuri tuna mechi itakuwa na video. Kwa hiyo tutaangalia mazuri yetu, tutaangalia makosa yetu turekebishe, kuhakikisha kwamba game ya nyumbani tunafanya vizuri.
Kupoteza mashindano mbele ya mashabiki zenu itakuwa ni moja kati ya disappointment kwenu wachezaji pamoja na mashabiki. Kitu gani unawaahidi?
Ya, tunaahidi kufanya vizuri. Kikubwa tu ni waombe mashabiki wetu kwamba game ni yetu sasa hivi nyumbani. Kama tulivyoona wenzetu mashabiki wao walijitokeza kwa wingi kusupport timu yao. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Asante.